Tangu kuzuka kwa virusi hatari vya korona, asilimia kubwa ya wakaazi katika kaunti ya Turkana walikaidi amri ya serikali ya kupokea chanjo, wengi wakihofu kwamba huenda sindano hiyo ingewadhuru. Takwimu kutoka Wizara ya Afya huko Turkana imebaini kuwa asilimia 22 pekee ya wakaazi Turkana nzima walipewa chanjo ya korona, na hivyo basi juhudi za kuhakikisha wengi wanapata chanjo hiyo kupitia viongozi mbalimbali mashinani imeanzishwa katika maeneo ya Loima na Turkana ya kati. Cheboit Emmanuel ametuandalia taarifa ifuatayo.
Maeneo ya Loima, vijiji vya Namorput, Poch na Lokiriama, kaunti ya Turkana, wazee wamekongamana hapa kusikia ujumbe kutoka kwa serikali. Tangu kuzuka kwa virusi vya COVID-19 ulimwenguni yapata miaka 3 iliyopita na mikakati ya serikali kuhakikisha watu wote wenye umri zaidi ya miaka 12 wanapata chanjo dhidi yake, wengi maeneo haya walidinda kudungwa chanjo hiyo wakidhani ingewadhuru.
Some people used to say when you are getting vaccinated, you will stay for a period of almost 2 years, then you become emaciated, you at long run you die.
Hali hiyo iliwachochea wakazi wanaoishi katika miji mikubwa kama Lodwar, Kakuma na Lokichar kuchukua chanjo hiyo pekee. Takwimu kutoka Wizara ya Afya zikabaini kaunti ya Turkana ni miongoni mwa kaunti ambazo watu wachache sana wamedungwa chanjo nyingi kama Moderna, Pfizer na Johnson and Johnson zikiharibika hospitalini.
COVID-19 bado iko na takwimu za kaunti yetu zinatuonyesha kwamba ni watu asilimia 25 peke yao ambao wamechukua hii chanjo ya COVID-19 katika kaunti ya Turkana. So unaona ya kwamba kazi ambayo iko mbele yetu ni kazi kubwa.
Juhudi za pamoja kupitia machifu na viongozi wa kidini kuingia mashinani kuhamasisha na kuhakikishia wakazi chanjo haina madhara ukaanzishwa, wengi wakiazimia kudungwa mbele ya umati.
Nasema kwa sababu na amwamini hii nini COVID-19 ati huwa inaua hii mist basi. Wanao mimi naambia haya, wacha mimi nitangulie kukufa ndio basi muone. So wanapoona mimi nimedungwa sasa, tana hapo wanakuja kwa wingi, wanasema kumbe mkubwa wetu, kumbe yale anatuambia ni ukweli wa maneno.
Sasa hiyo ndio baadaye ili sisi watu atangulia ukapata ndani, namwambia wengine hii dawa ni mzuri, sisi yote uchumi.
Mbinu hii ya kushawishi wakazi imezaa matunda na wazee kwa vijana wanaendelea kujitokeza kudungwa.
Nimedungwa nikaonyesha mpaka certificate, nimedungwa na sijakuwa paralyzed, na nikaonyesha mfano wengine ambao walidungwa hawajakuwa paralyzed, na mimi sasa nimekuwa sasa miaka wa pili sasa sije nini sije kufa.
Nyuma yangu si foleni ya watu wanaotaka kusambaziwa vyakula vya msaada, bali ni wanakijiji wa Lokwatubwa ambao wamejitokeza kuweza kupata chanjo dhidi ya virusi hatari vya korona. Kwa sasa wanafunzi wenye umri wa miaka 12 na zaidi kwa shule zote Loima ikiongozwa na shule ya msingi ya Namorput, Lochore, Ekuye na Lorugum wamechanjwa, maafisa wa afya wakisema idadi ya wanaochukua chanjo imeongezeka.
Increasing demand has been easy now that we are working with influencers. From the day we started community barazas until now, we have garnered about 1,000 people.
Chanjo iko salama, si kwa wanafunzi peke yake, hata general population ni kitu ambayo imekuwa inaendelea, wote wamepata na hakuna reaction ama mtu yote ameripoti ya kwamba ameweza kupata shida yote na hii dawa yetu ambayo tunapeana.
Cheboit Emmanuel, Runinga ya Citizen kutoka Lokwatuba iliyoko Loima, kaunti ya Turkana.